Mke kumchagua mume.
Naam.
Nukta ya kwanza ni dini.
Mm.
Ahakikishe kuwa mume anayemchagua, sawa ni yeye kumchagua ama ni baba anamchagulia binti yake, anamchagulia mume mwenye dini.
Mm. Jambo la kwanza ni mm. Ndio. Mm. Mwenye dini na mm.
Na si aibu katika dini baba ama ndugu kumtafutia mume binti yake ama ukhti yake, si aibu kabisa.
Mm. Mm. Ndio.
Baadhi ya mila ni aibu, lakini katika dini si aibu.
Katika dini si makosa.
Na nitakupa mifano mitatu ya haraka.
Mm.
Mfano mmoja wa mtumi, mfano mmoja wa sahaba, mfano mmoja wa tabi'i.
Mm. Mm.
Sayyiduna Shuaib, kama inavyosemekana kwa yeye ndo baba katika kauli kuwa ni baba ya wale mabinti wawili ambao kwamba Sayyidina Musa aliwasaidia kuwanyweshea maji wanyama wao.
Naam. Ndio. Naam.
Naam. Sayyidina Shuaib alimwambia Sayyidina Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini, nataka kukuozesha mmoja katika mabinti zangu wawili.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo Sayyidina Shuaib ni mtume, lakini akamtaka Sayyidina, ameona Sayyidina Musa na sifa zote za uume, kwa hivyo mimi nataka kukuozesha.
Ni mtume. Imepata sifa ya qiyam kwa Saidina Musa. Na huwa ni naam. Mm. Mm.
Tukija kwa sahaba Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu, pindi Sayyidatuna Hafsa alipofariki mume wake, alimfuata Sayyidina Abu Bakr akamwambia nataka kuozesha Hafsa.
Mm. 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 Mm.
Akamfuata vile vile Sayyidina Uthman, nataka kuozesha Hafsa. Kwa hivyo hakuona haya kuendea na kuambia maneno kama hayo.
Ndio. Mm. Ndio.
Vile vile ukija katika tabiina, Said ibn al-Musayyib, binti yake alikuja kuposwa na Prince Al-Walid ibn Abdul Malik.
Naam. Katika tabi'i. Mm. Mm.
Wakati wa Abdul Malik ndo khalifa, amwambia namtaka binti yako nimwozeshe mwanangu.
Ndio, ndio. Mm.
Lakini akakataa kabisa, akamwozesha mwanafunzi wake Abdullah ibn Abi Wadaa.
Mm.
Katika kisa maarufu alimfuata akamwambia una mke?
Mm. Ndio, ndio.
La, sina.
Mm.
Akamwambia basi binti yangu huyu nitakuozesha.
Nakuozesha binti yangu. Allah.
Kwa hivyo hakuna aibu.
Mm.
Kwa hivyo kitu cha kwanza kinaangaliwa ni dini.
Ni dini.
Dini, naam, angalie uhakikishe kuwa ni Muislamu yule ambaye kwamba anakuja kukuoa.
Huko huko.
Naam. Na hapa inakuja masala ni kuwa ikiwa sisi tumeruhusiwa kuwaoa ahlul kitabi, mbona wao hawakuruhusiwa kutoa sisi?
Mm. Ndio, ndio.
Yani mbona mwanamke wa Kiislamu hafai kuolewa na asiyekuwa Muislamu hata kama ni ahlul kitab, hata kama ni Yahudi ni Nasara?
Ahlul kitab.
Naam. Sababu ni kuwa sisi tunaamini tunamwamini Saidina Musa, tunamwamini Saidina Isa, na vile vile tunaamini vitabu vyao, tunaamini Taurati na Injili.
Mm. Mitume. Mm. Ndio, ndio. Ndio. Na Injili na.
Lakini yeye haamini, sawa ni Myahudi Mnasara, haamini Mtume Muhammad wala haamini Qur'ani.
Mm. Mm. Kwa sababu kichwa ni mwanamume katika familia.
Naam. Na kichwa ni mwanamume.
Mm.
Kwa hivyo kwa ajili ya kuhifadhi heshima na ihtiram na iman na nini, ndio ikaharamishwa na sharia.
Heshima ya dini na ndio.
Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni salah, wema.
Mm.
Uangalie katika mwanamume yupi ambaye kwamba unamwozesha binti yako ama dadako ama unamchagua kama mumeo, muangalie mwanamume ambaye kwamba atakuwa ni mwema, kama vile katika mwanamke unamwangalia mwema.
Ndio.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia takhayyaru linutafikum, haikumaanisha upande mmoja tu kuwa mume na huku vile vile vile.
Mume na upande mmoja ni sote, mwanamume na mwanamke. Mm.
Na Sayyidina Al-Hasan ibn Ali alikuja bwana kwake akamwambia, binti yangu wamekuja waume wengi kumtaka, nimwozeshe yupi?
Mm.
Akamwambia atqahum billah, mwozeshe yule ambaye kwamba anamcha zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anatuambia, man zawwaja karimatahu lifasiqin faqad qata'a rahima, yeyote ambaye kwamba atamwozesha binti yake kwa mtu ambaye kwamba ni fasik, basi atakuwa amekata kizazi, kwa sababu atakwenda kumvuruga, atakwenda kumharibu, na ni kama umemtupa ile binti yako, umekata kizazi.
Mm. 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 Ni fasik, amekata kizazi na umemtupa yule binti na
Nukta ya tatu ni nukta ya istitaa, uwezo.
mm. Ndio.
Taban kama ulivyoashiria kuwa ni kuwa mume awe ana uwezo kiasi, hatumaanishi kuwa awe ni tajiri.
Naam. Ni tajiri. Naam.
Hili ni tatizo ambalo kwamba liko katika jamii yetu. Anakuja mume anaambiwa una magari mangapi?
Mm.
Unamiliki nini? Asubuhi mnakunywa chai ya maziwa ama ya rangi? Maswali ya kiajabu ajabu. Anaweza kuja mume ambaye kwamba ni asi, ni fasik, akaozeshwa binti. Ukimwambia mtu anakwambia Mwenyezi Mungu atamuongoza. Lakini akija mtu ambaye kwamba hana uwezo mzuri, ataambiwa huyu bana hatumtaki. Kana kwamba Mwenyezi Mungu anaongoza lakini haruzuku.
Ndio, naam.
Istitaa yatakana, man istataa minkumul baa, Mtume atuambia ya maashara shabab, yule ambaye kwamba ataweza baa. Baa ni vitu viwili, ni istitaa jasadia na istitaa madia, ni uwezo wa kimwili.
Ndio, naam. Naam.
Je, mwili wako unakuruhusu Kuonana kitendo la ndoa na mkeo.
Uoa.
Kama huna uwezo huo, kaa kando, usioe.
Ndio, wape nafasi wengine
Naam. Na istitaa madia ni uwezo, yani alal aqali una sehemu ya kumweka na una kichache cha kumlisha, lakini huna sehemu ya kumweka.
kumlisha nao.
Aje mtu hana kwake wala kwao, akwambia nataka binti yako. Na baadhi ya banati hudanganyika.
Ndio.
Kijana akamwambia tutaishi fauka nujum na tahta alghuyum, anambia sisi tutaishi juu ya nyota.
Ndio, ndio, ndio. Ya mbingu, hakuna haja kuishi hapa duniani.
Sisi usifanye wasiwasi, tutaishi juu ya nyota kwenye sky, sijui kwenye nini.
Ndio.
Mwambie nenda siku mbili tatu kaishi huko, alafu urudi unipe habari za maisha huko, alafu tutakwenda pamoja.
Tutakwenda pamoja.
Lakini tusiende pamoja kuanzia mwanzo. Kwa hivyo alal akali awe ana sehemu maskani, si lazima liwe jumba la fahari kubwa nini, ana maskani ambayo kwamba anaweza kumketisha na vile vile ana kitu ambacho kwamba anaweza kumlisha.
Anaweza
Nukta ya mwisho ni hasab. Hasab vile vile takana uangalie asili yake, atokamana na familia maaila sampuli gani ambayo kwamba inasifika kwa sifa zipi, na awe na uzuri vile vile wa kimaumbile.
Kimaumbile ndio ijabu kuvutia.
Saidna Umar, naam, sio kwa sisi tu tutafute wake wazuri, na wake pia watafutiwe waume ambao kwamba wazuri, na wao pia wapenda wanaume ambao kwamba wanavutia.
Atafute anavutia.
Na Saidna Umar kwa akihimiza sana, anambia banati zenu waozesheni wanaume wazuri.
Ndio, ndio.
Wazuri si uzuri wa akhlaki tu, uzuri wa maumbile vile vile, ambao kwamba atakuwa ni mwenye kuvutia.
Waumbo naam.
Na jamal yatakikana. Na tukimalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu.
Ndio. Khuluquhu fazawiju.
Naam, asli zaidi ni hizi nukta mbili, atakayewajilieni nyinyi na mnamridhia dini yake na tabia zake, basi muozesheni.
Ndio, tulizo tabia zake ziko sawa. Mwezesheni.
Haya ndio.